Al-Hakami As-Sulami, ma raaitu mualliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu, wallahi ma kaharani wala dharabani wala shatamani, hakunikaripia, hakunipiga wala hakunishtumu. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufundisha watu. Watu wengi ni wajinga mno. Kwa wanapokuwa kuna wakhatibu watu, yani ile mubashara, kuna mtu basi lazima utumie upole, au kwa wengine waseme bil hikmati wal mau'izati alhasana. Hili linatofautiana unapokuwa unatoa hutuba au unatoa muhadhara au unatoa mawaidha. Si tumefahamiana eh? Toa mawaidha unasema kwa sababu umtaji mtu, unaelezea kama ubaya wa tukio fulani, uharamu wa jambo fulani. Kwa yule aliyefanya, aliyehusika ndio huyo huyo, ima aliyefanya hapa ama unapokuwa sasa mtu unaongea naye, mfano umeingia kule sehemu ya kutilia udhu, umemkuta mtu amefungua bomba ile, alafu simu katoa simu yake anapiga, bwana, ndio mama niko msikitini, msikiti wa mjini, msikiti wa mjini hapa, msikiti si mchezo, maji yanafanyaje? Maji yanamwagika. Sasa vipi wewe utamwelekea mtu huyu? Huyu ndio usimseme, usimpige wala usimshutumu, mwelekeze au shile bomba fanya nini? Ifunge. Si tumefahamu au msitue? Funga maji kwa ukimaliza kuongea na simu utaendelea. Si tumefahamiana? Usianze sasa, usianze mijitu mingine mijitu ya israfu hii mihisbi ni hiki ndicho hiki ambacho Mtume hakuwa nacho hicho. Kwa hiyo mwelekeze tu bwana, ifunge hapo kadhaa. Si tumefahamiana? Na yeye mwenyewe tu, kwa sababu mtu aqilu atazinduka tu, kweli atafunga, jazakallah khair, atakushukuru, asante. Yani ni katika nini, uslubu min asalibi dawa, uslubu katika uslubu wa dawa, kuelekeza watu, na mtu hata ukija kumwambia jambo lingine atalikubali kwa vile ulivyo murawidi na kumfikia na kumuelewesha jambo hilo ambalo alilokosea. Sisi tumefahamiana? Mtu kaingia na kiduku hapa, kaja kusali na kiduku, kisha swali na kiduku chake namuita, akimaliza asalamu alaykum, unakaa naye chini unamuelekeza kwamba hii amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam hivi, kwa hiyo nywele zote zitakiwa ziwe sawa, kama kupunguza zipunguze kwa level yote ya sawa sawa, hivi si sawa. Mtume sallallahu amekataza, na Muislamu na sisi tumekataza. Kwa mtu yote ukimwita ukakaa naye chini mkaongea, hakuna ugomvi. Lakini ukamuita wewe, haya mambo viduku viduku peleka huko katika disco bwana, sio hapa. Mtu wengine bwana, afu anaonekana wewe muumini woli, Ramadhani imeondoka, wewe bado uko msikitini, hujaondoka eh? Oho, atakuja atakwambia wewe mwenyewe msikiti wa babako bwana. Sasa kwa hiyo tufaidike hapa kwamba Mtume sallama huyu bwana amefanya jambo baya mpaka maswahaba anamnyamazisha, lakini alipomaliza akamfundisha akamwambia, inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nnasi innama huwa tasbihu watakbiru wa qira'atu alquran. Alichoka mwenyewe, kumbe mimi nimeharibu, nimevuruga kabisa. Sisi tuko pamoja. Akaonesha tatizo lake na akaona kama kweli amekosea, amefundishwa. Kwa hiyo tutumie hiyo. Kuna watu wengi tusinyamaze, yani watu wakafanya mavurugu vurugu hapa msikitini, watu wakanyamaza. Itakuwa kama Bani Israeli, tutakuja kulaaniwa hapa. Lazima tunasihiane, tuelekezane, lakini kwa njia gani? Hicho ndicho cha msingi, kwa njia ile kwanza, sababu wewe si umebeba ujumbe, umebeba elimu unayo, kwa hiyo tumia njia bora na njia nzuri kuwafikishia watu. Wazi? Na watu, kwa sababu mtu ameingia msikitini, huyu mtu anataka kheri, huyu mengine hayajui. Wengine wanakuja hapa, mtu anapiga majinsi. Ukiangalia jinsi hapa, jinsi lenyewe isbali, utafikiri lile jikapu la mashineni lile. Sifahamiana, bonge la isbali. Astaghfirullah, astaghfirullah. Basi tutamtafutia wakati bwana. Mwingine inabidi uanzishe naye mazoea tu, asalamu alaykum, ili kwa mvute vute kusogelea, kesho kutwa unakaa naye. Si tumefahamiana eh? Hiyo hii yaendelee kufanyika hapa na sehemu zingine, kwa sababu ndio dawa ila Allah Taala. Ama ukiwa unaongeza sasa bil jumla, unachapa tu wewe, chapa tu jumla, kwani hujamkusudia yule wala yule fulani wala ayanu, wewe umekusudia kukemea tabia fulani mbaya, خلاص. Wazi? Naam.
Afwan ya Sheikhana.
Min fawaidi hadha as-sahabi Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami min al-muqallina fi ar-riwayati falaysa fi kutubi sita illa hadha al-hadith.
Naam, jazakallah khaira. Anasema kwamba min al-lataif Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami ana riwaya nyingine yoyote katika kutubi sita isipokuwa hadithi hii tu. Yani ina maana katika hadithi zilizopatikana alizozisimulia katika kutubi sita, sahihaini, Sahih al-Bukhari wa Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, An-Nasai, Ibn Majah, hana riwaya nyingine isipokuwa riwaya hii. Barakallahu fikum. Naam.
Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala hadathana Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana Isa ibn Yunus qala hadathana al-Auza'i an Yahya ibn Abi Kathir bihadha al-isnad nahwahu.
Na waqala hadathana Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana Isa ibn Yunus qala hadathana al-Auza'i wa huwa Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i, Abdurrahman ibn al-Auza'i rahimahullah ta'ala, wa imamun hafidh thiqa, an Yahya ibn Abi Kathir bihadha al-isnad nahwahu. Naam.